Hawa ni watu ambao wako mbali na sisi tunawaambia nyie mko mbali, kazi yenu kubwa sana ambayo mnatakiwa mfanye kutia hamasa katika klabu yetu. Kuna watu wana changamoto kubwa sana katika klabu yetu. Kuna mashabiki, kuna wapenzi, kuna wakereketwa, si ndio? Kuna watu ambao uwanjani wanashindwa kuingia uwanjani kwa sababu changamoto ya kipato. Lakini wewe unaweza kutoa tiketi 100 au tiketi 50 ukamsaidia huyu na kadhalika. Huyu sasa na idea sasa, huyu sasa ndo mfadhili wa Mashaka Kapinga yule pale.
Mmoja wapo.
Mmoja wapo ndo huyu hapa. Ukisikia katika Denmark si na sijui nini viingilio ndo huyu hapa, sawa?
Na maajabu yeye hajawahi kuniona.
Ndio leo nataka kumuona, ndio leo mjui.
Hanijui, hatujaonana yani.
Sasa ni lazima tuseme nani, ndugu zetu polisi. Polisi amepigwa chuma tano, lakini mwenyekiti wa wenye viti wote wa kupigwa tano ni Simba Sports Club. Kwa polisi
Haijaisha kumbe.
haishi mpaka ishe. Mwenyewe yani mwenyekiti wa vilabu vyote wa kupigwa chuma tano ni Simba Sports Club. Na leo walikuwa wanaombea kabisa tusiwafunge polisi goli 6 ili tusivunje mwiko wao kupigwa goli chuma tano. Sasa hii ni salamu. Leo wana Simba wakikaa wakimuona Hoka Magician jinsi alivyocheza huko majumbani huko ni majonzi mtindo mzima. Sasa yule anaitwa Shehan ambao tulisema ni master. Yule ndio fundi wa mpira katika nchi hii. Leo amefunga. Lakini timu ya kwanza kuifunga katika hizi Tanzania ni Simba Sports Club. Aliwatia chuma 4 hapa. Chuma 4 moja yake ni leo. Na leo amefunga tena. Sasa wachezaji ambao tulikuwa tunasema tunawaimba wakubwa wakubwa ndio hao. Wewe tukopo Morogoro, nilikwambia hakuna sasa hivi katika ligi kuu Tanzania bara mwamba kama Joseph Guede. Nilikwambia yale mabichwa yake aliniona kabisa, nakumbuka enza dua Saidi mambo ambayo anafanya. Nilikwambia vile vichwa ni hatari. Leo Joseph Guede ana magoli mawili. Niambie katika mashindano ya Azam Federation